Praise the Lord. Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka. Yesu ni mwema, ameniokoa na kunipa tumaini la uzima wa milele, na zaidi amenisamehea dhambi. Biblia inasema ya kwamba amebarikiwa yule mtu amesamehewa dhambi na yule mtu ambaye hahesabiwi makosa. Maandiko inaita huyo mtu aliyebarikiwa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kunibariki, kunisamehea dhambi na kukosa kunihesabia makosa. Ninakukaribisha tena tuweze kushiriki neno la Bwana ambalo litafanya imani yetu iendelee kujengeka katika Bwana tunapoendelea kumngojea Yesu arudi. Tutasoma maandiko yetu siku ya leo kutoka kitabu cha Isaia 20 na Isaia 64, that is 64. Tutasoma mstari wa 4, tutasoma mstari wa 6 na mstari wa 8. Na tutasoma maandiko inasema ya kwamba, that is Isaiah 64 verse 4, verse 6 and verse 8. We read, "For since the beginning of the world, men have not heard nor perceived by the ears, nor have they seen any God beside you, who act for the one who wait for him." We go to verse 6. "But we are like unclean thing, and all our righteousness are like filthy rags. We are all fed as leaf, and our iniquity like weeds have taken us away." And verse 8, "But now, O Lord, you are our Father. We are the clay, and you are our potter, and all we are the work of your hand." Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya neno lako. Nena nasi, maana sisi watumishi wako tunasikia. Kwa Kristo Yesu, sema amen. Amen. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya neno lake ambalo limenakiliwa na Isaia katika huu mlango wa 64 na hiyo mistari mitatu ambayo tumesoma. Na maandiko yanasema ya kwamba Isaia alipokuwa ananena ujumbe wa Mungu ama alipokuwa anasema maneno ya Mungu kwa wana wa Israeli, akawa anawaambia ya kwamba kutokana na mwanzo wa ulimwengu hakujawahi patikana ama wanadamu hawajawahi ona Mungu kama Mungu wetu, ama hata hawajawahi sikia Mungu kuliko Mungu ambaye tunamjua. Na Biblia inasema ni kwa sababu Mungu huyu ambaye tunanena juu yake ni Mungu ambaye amejulikana kwa kuwatetea watu wake ambao wanaomngojea. Na tunaposoma maandiko tumeweza kuona haya mambo yakidhihirishwa sana, ya kwamba wale watu wote wanaomngojea Bwana, Mungu huwa anawatetea, Mungu huwa anawapigania, Mungu huwa anawashindania. Na kwa hivyo maandiko inatukumbusha ya kwamba katika hali yoyote ile tusiwahi geukia Mungu mwingine, maana hakuna Mungu aliye kama Mungu wetu. Hakujawahi onekana, hakutawahi kuwa Mungu mwingine kama Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na dunia na ni muumba wa vyote vyenye uhai. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo linalomshinda. Wana wa Israeli walijifunza ama Mungu aliwafunza ya kwamba yeye peke yake ndiye Mungu. Na hata wakati walipojipata wamekimbilia miungu mingine, hiyo miungu haikuwasaidia. Na wakati wote walipomkimbilia Mungu aliye wa kweli, Mungu aliweza kuwapigania na aliweza kuwasaidia. Na kwa hivyo Isaia anawakumbusha wana wa Israeli, kumbukeni ya kwamba hakuna Mungu mwingine amewahi tutetea sisi wana wa Israeli kama Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine amewahi tupigania kama Mungu ambaye ni Mungu wetu. Na kwa hivyo Isaia akawa anawakumbusha wana wa Israeli, katika hali yoyote ile tusiwahi ondoka kwa Mungu, maana yeye peke yake ndiye atakayetutetea tunapongojea katika subira, tunapomtazamia, tunapompatia tegemeo letu. Yeye ni mwaminifu. Anasema ya kwamba wale wanaoweka ujasiri wao kwake hawataaibika. Those who put their confidence in the Lord, they shall never be put to shame. Mungu hatawaaibisha wale wote wanaomtegemea. Ni kwa sababu amesema anawapigania, huwa anakuja na anawatetea wale ambao wanamgojea. Na katika huo mstari mwingine maandiko inasema ya kwamba hata katika hiyo hali Biblia inasema ya kwamba Sisi ili Mungu atupiganie, sio kwa sababu ya haki, sio kwa sababu ya jambo lolote ambalo tumetenda. Hakuna mtu ambaye anaweza simama adai haki mbele za Bwana, adai ya kwamba mimi ninastahili mbele ya huyu Mungu anayetetea watu wake. Hakuna mtu anaweza simama aseme mimi ndiye bora zaidi, ndivyo Mungu amenitendea hii. Maandiko inasema ya kwamba maana sote tuko kama jambo ama tuko kama kitu ambacho sio safi mbele za Bwana. The Bible says we are like unclean thing and our righteousness are like filthy rag. Utakatifu wetu, jitihada zetu, Biblia inasema ya kwamba ni kama ile nguo ya kupangusa nyumba, hiyo inaitwa rag. Ile hali ya kujibidisha kwetu. Wale watu tunajibidisha sana kuweka utakatifu, hiyo bidii yetu Mungu anapoiweka katika mizani, anasema ya kwamba hiyo jitihada yetu ni kama filthy rag mbele zake. Na kwa hivyo ni kwa sababu ya neema, ni kwa sababu ya kumtegemea Bwana anatusaidia. Na ndivyo anasema wale ambao wanamngojea, wale ambao wanamsubiri, wale ambao wanamwamini, yeye huja na anawasaidia, yeye huja na anawatetea. Ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na Biblia inasema mstari wa 8, ni kwa sababu huyo Mungu tunaongea juu yake ni baba yetu. Na zote tunaelewa baba zetu vile huwa wanakaa. Hata kama baba zetu wengine wa duniani huwa hawadhihirishi karakta ya ubaba, ni kwa sababu hawafanyi majukumu yao kama baba. Lakini wale ambao ni mababa sahihi ama wale ambao ni fathers who are true fathers na wanaelewa jukumu za kuwa baba, huwa wanajua kazi ya kuwa baba na wanajukumika. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba lakini huyu Mungu ni baba yetu. Na kwa hivyo hata kama wakati mwingine mizani yetu ya utakatifu haifikiani, zile bidii zetu hazitoshi, huyu Mungu wetu kwa sababu ni baba yetu, yeye anatupenda na yeye anaweza kutufinyanga sisi na ili tukaweza kukaa kama vile apendavyo. Na kwa hivyo sisi kazi yetu ni kujikabidhi kwake. Tunapomsubiri ni kumwaminia maisha yetu ili akaendelea kutufinyanga na kutufanya sisi kama vile apendavyo. Sisi wenyewe hatuwezi jifanya watakatifu. Kazi zetu, bidii zetu, shughuli zetu zote hazitoshi, lakini Mungu anaweza tufinyanga sisi na atufanye kama vile apendavyo. Na kwa hivyo ndio Biblia inasema ya kwamba lakini huyu Mungu ni baba yetu, na yeye kama vile mfinyanzi anavyotengeneza ile kazi yake ya uumbaji, Mungu wetu anaweza tutengeneza, anaweza turekebisha, anaweza tufanyia njia. Na kwa hivyo tunapoendelea kumtumainia Bwana, ni vizuri kujua ya kwamba tunamwamini yeye aweze kutenda kazi njema katika maisha yetu. Ni vizuri kujua ya kwamba tunamwachia maisha yetu, surrendering ourselves to him, na ili yeye aweze kutufinyanga, na ili aweze kututengeneza na tukaweza kufanana pamoja na yeye, maana yeye ni muumbaji wa ajabu. Anaweza rekebisha kasoro zetu, anaweza rekebisha udhaifu wetu, anaweza rekebisha weakness zetu tunapomtazama, tunapomtegemea, tunapomtumainia. Kwa hivyo wapendwa, let us trust in the Lord alone. Wacha tumwamini Mungu peke yake na tumkabidhi maisha yetu bila kutazama upande wa kulia ama wa kushoto, lakini kumtazama yeye mwenyewe. Ni kwa sababu yeye ni Baba mwaminifu. Lakini amesema amelaaniwa yule mtu ambaye anategemea miungu mingine. Ninaamini ya kwamba mimi na wewe tumefanya uamuzi wa busara wa kumtegemea Bwana. Ni kwa sababu yeye peke yake atatushindania katika hali zote tutakazopitia, tutelemke mabonde, tupande milimani, yeye peke yake wakati wake ulio mwema, Biblia inasema ya kwamba huwa anafanya mambo yakawe maridadi. Na kwa hivyo wakati mwema wa Mungu atafanya mambo yakawe mazuri kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Lakini jukumu langu, jukumu lako ni gani? Ni kumtumainia Bwana. Jukumu letu ni kumwamini Bwana. Tusijiamini sisi wenyewe, tusijiamini ya kwamba sisi tunaweza, tumefanya jambo fulani, lakini let us put our trust In the Lord, because God will make us according to his own way. Bwana wetu atubariki sana na aendelee kutuneemisha, tuendelee kujiweka katika sawa na yeye, na yeye peke yake ataendelea kutufanya sisi kama vile apendavyo. Na Mungu akitufanya vile apendavyo, wapendwa, tutaubika na tutang'ara kwa sababu ya utukufu wa Bwana, sio kwa sababu ya utukufu wa jambo lingine lolote, but because of the glory ile Bwana atakuwa ameweka katika chombo hiki cha udongo, atafanya kikang'ale kuliko dhahabu. God bless you as you continue to put your trust in the Lord. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu wetu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako. Tunaomba ya kwamba ukaendelea kutufunza, ukaendelea kutufinyanga, na ili tukawe vile wewe upendavyo. Tusaidie Bwana, tusije tukajiona sisi twafaa ama sisi Bwana ndio tunastahili zaidi, lakini tusaidie kunyenyekea na kujue weka miguuni pako pasipo kuangalia upande wa kulia ama wa kushoto, lakini kukutegemea wewe pekee. Na wewe Bwana ukakuja kutusaidia wakati unaostahili. Haya ni maombi yetu ya imani kwa Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Shalom, shalom. God bless you.